Ndugu zangu wa YouTube, na wasalimu. Nyie wenye mnatazamaga video zangu, Mungu awabariki. Narudia tena tuongee kuhusu Mungu na makubwa yake. Mungu atusaidie sisi sote. Wenye mko mwinji zote mnanitazamaga ku YouTube. Mungu awabariki. Mungu awajalie kwenye mko kote. Napenda tuongee tena kuhusu Mungu. Hii ni muda wa kufundishana. Hii ni muda wa kutafuta Mungu. Jinsi mnaona jinsi siku ziko zinaenda, ni siku ziko zinakimbia mbio mbio, na ni siku ziko zinabeba watu, na ni siku hatuna tena wakati ya raha sawa zamani. Ukiona jinsi uko mnakucha sasa tena mnaingia, jinsi uko unaenda mnakucha mbio mbio, wala mnaingia mbio mbio, na ndio jinsi siku za maisha zetu siku zinaenda zinapunguka. Mungu atusaidie. Nataka basi niombe kwanza, njoni tupate jinsi ya kumbambia kitu. Mungu wa mbinguni, na kuomba Baba yangu ushushe Roho Mtakatifu aniongoze hapa. Roho Mtakatifu anifunze chenye nitasema. Isikuwe ni mimi nasema, ikuwe ni wewe Baba. Ee Baba wa mbinguni, ile ni ile kazi nitumanaka. Na mimi niko hapa. Baba nibarikie. Na wenye mtatazama hii video, wenye mtasikia hii maneno, kwa kuwabarikia. Na mwenye kuna nikamili naye kwa kumbarikia. Mungu sifiwe na ubarikiwe. Nakuomba katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu wa ajabu, Mungu na nyie awaonekanie. Nataka kuambia huyu Mungu wa ukweli, tukiomba Mungu wa ukweli, nashia Mungu atatusaidia. Wala tukiomba Mungu wa ukweli, yeye njo mwenye aliumba mbingu na dunia, huyu njo mwenye tunastahili kuabudu. Mungu wa ukweli. Huyu Mungu wa ukweli mwenye anatulinda wakati tunagonjwa. Huyu Mungu wa ukweli mwenye, Mungu wa ukweli haletage magonjwa. Wala wakileta magonjwa, itakuwa ni wakati tunakataa kutubu. Kama Mungu analeta pigo ya kitu fulani kibaya, tunakuwa tushamshinda. Lakini huyu Mungu wa ukweli ni wa huruma. Hata tukiwa na dhambi zapataye, kama unamuomba msamaha kweli unatoka kuroho, bila kudanganyana, bila kudanganya watumishi wa Mungu, sema unaomba msamaha, bila kudanganya Mungu, sema naomba msamaha, kumbe ile msamaha uko naomba atoke kuroho. Hapa sasa Mungu wa ukweli, huyu Mungu wa Elia, ndio nataka tufundishane kwa maneno kidogo. Mungu atuhurumie. Nataka kuwaambia kama hata na zamani nyingine walikuwa bale wenye walikuwa wanapinga Mungu wala walikuwa wanapinga Kristo, walijichagulia yabo miungu ya kuomba, na Mungu wa kweli iko. Tangu zamani wagarariji walikuwa, lakini alikuwa vinastahili kama na leo kukuwe watu benye balikuwa sawa ba zamani. Watu ba zamani benye balikuwa wanapinga Mungu, banyilikuwa mafunzo kwetu shie kizazi cha sasa, lakini tuko tunarudilia mwa yale yale bale bazee ba zamani balifanyaka. Mungu atuhurumie. Kama Biblia ilitiwa, tukuwa tunaisoma, ilitiwa kusudi itufunze vyenye ba zamani walifanyaga, shie tuache kunani kuvirudilia, lakini kwa leo tena tuko tunavirudilia. Biblia ilitiwa kusudi ifunze kizazi cha sasa. Juu wazee wa zamani walitenda mabaya, Mungu wakamdharau, wakajifanyia yabo miungu. Lakini huyu Mungu wa mbinguni, ukimwita kwa kweli nyine bila kumchanga na vingine vingine, Mungu anasikiaga. Sasa tujifunze kwa haya maneno yenye mnakutana mnajua. Ni Wafalme wa Kwanza 18. Wafalme wa Kwanza 18. Acha Tusome kwa hiyo mstari ya 25. Hii mstari ya 25 inasema hivi: Eliya akawaambia wanabii wa Bayali, jichagulieni ng'ombe moja mkamutengeneze kwanza, maana ninyi ndiyo wengi, mukalitie jina la Mungu wenu, mukalitie jina la Mungu wenu, wala musitie moto chini. Wakamutwaa ule ng'ombe waliyepewa, wakamutengeneza, wakalitia jina la Bayali tangu asubuhi hata azuhiri, wakisema, E Bayali, utusikie. Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu. Nao wakarukaruka juu ya madhabahu waliyofanya. Ikawa wakati wa adhuhuri, Eliya akawafanyia. Tuachie hapo. Kwa hii musome mweye juu hii macho yangu haioni. Ndugu zangu, nazoea kusoma kitabu ya Kirundi, lakini nilikuwa napenda na Bakiswahili nabo basikie. Nyie mko kusoma hii mstari, Wafalme wa Kwanza 18. Msome hii mstari ya 25. Tena msome mstari wa 26. Tuende tena ku mstari wa 36 kufika ku mstari wa 39. Mukasikie jinsi hii fasi inasema. Lakini munajua. Nilikuwa napenda niwaambie, hii wakati ya leo, tuombe Mungu wa ukweli. Ukiita Mungu wa ukweli, anakusikilizaka. Wenzetu wanaanza asubuhi asubuhi, wanaita huyu Bayali wabo hakusemaka. Eliya yeye hakukawiaka. Aliitisha Mungu wake, huyu wa kweli niko nasemea hapa. Yeye Mungu akashuka hapo hapo. Bandugu, wale wenye kuwa naita Bayali, msikia kama balianguka hapo hapo. Mungu atuhurumie. Na Eliya akasema kama hao watu baende bakabauwe. Nani mwenye hajui kama hiyo wakati ya Eliya, wakati yeye alitaga Mungu wake wa kweli akaonekana, na wakaita Mungu wabo wa fake, hakusema kufanya kitu chochote. Mliona jinsi nyuma Eliya alibauaka. Hakuna mwenye alijigombania. Juu Mungu aliwaima nguvu. Ndio maana nataka tusemeshane ukweli. Wewe mtu mwenye unajua watu natembea mwezi za Bayali nyine. Uliona jinsi ya watu jinsi vinaelekea. Jiulize mwenzako, aanze asubuhi, anaitisha Mungu wake kufika magharibi. Huyo Mungu hakusemaka. Na huyo Mungu hakukuyaga. Na huyo Mungu wabo hakujitegezaka. Vyenye alikuwa anaomba mnavijua. Na paka leo hizo za Bayali zinaela mu manyumba zetu, bandugu zangu. Paka leo hizo za Bayali tuko nazo mu manyumba. Na tunasemewa jina la Kristo. Juu ya nini aba kuita Bayali wakati ya Eliya? Juu ya nini hawezi kutupa somo? Mungu wa kweli. Ukimwita unagonjwa, anakutunza. Huyu Mungu wa kweli, ukimwita unavara, hauna nguo ya kuvara, anakuvika manguo. Anakupa manguo. Anakuvalisha. Huyu Mungu wa kweli. Huyu Mungu wa ukweli, najua kama wakati Waisraeli walikuwa wanaenda kugombana, wakati walikuwa wanaenda bila kumwita Mungu, walikuwa wanaua. Lakini wakita ongea na Mungu, walikuwa wanaweza. Wanashinda.
Ndugu zangu, bacho tuombe Mungu wa kweli. Huyu Mungu wa Elia tumuitisha mwazi masiku. Mnaona gisi biko sana sana mwa nchi ya Australia, muone gisi biko hii jua. Erega hii jua sio ya bwema. Muone zingine mainchi kwenye mavita ziko, zile mavita sio za bwema. Muone gisi mvua ziko zinaenda zinamaliza batu, mvula inanyesha kwenye inanyesha, inaacha batu wanakufa. Basi Mungu anashindwa na kutupa mvua ya amani? Si Mungu anaweza. Lakini zambi zetu ndio tunamleta kisirani, tunapondwa na majaribu ya kila modeli. Juu ya nini? Hizi za bayari tunaweka manyumba. Ndugu zangu, jikontrole kama hauna bayari yenye utia mnyumba. Kila kitu chote kenye unatia mbele kuzidia Mungu, kila kitu kenye kinakubeba muda, kinatumana hauombe Mungu mzuri, kinakuwa kizuizi kwako. Kila kitu chochote ni bayari kumutu mwenye naomba Mungu. Mungu atuhurumie. Ndugu zangu, tukuwe sawa Elia. Elia Mungu wake alimuomba, akamuitisha, akamusikia hapo hapo. Lakini sikie benzetu, jiulize kwanza asubuhi huku narukaruka, naenda huku na huku, naitisha Mungu. Ndugu zangu, kuko wenye mnaona kama Elia aliomba tangu asubuhi kufika magharibi na Mungu wake namsikia. Mungu tuhurumie. Watumishi ba bayari na paka leo biko. Watumishi ba bayari na paka leo biko. Lakini Mungu wa kweli, huyu Mungu wa ukweli mwenye ananiambia nimusemee, huyu Mungu wa ukweli hashindwi na kumaliza vita zenye ziko mu mainchi fulani fulani. Huyu Mungu wa ukweli hashindwi na kutupatia mvua ya kawaida. Mvua ya baraka iko nayo. Lakini kwenye iko na kunyesha kote mvua iko na inamaliza watu. Kwa ajili ya nini? Tumtumikie. Na kwa sasa kuambia tutumikie Mungu wa ukweli, sawa Mungu wa Elia, yeye aliitisha hapo hapo akamsikia, benzetu akaanza asubuhi na usiku wote kabaishieko mashi Mungu. Na nyuma Mungu akamwambia bawauwe batoke. Sasa jinsi bale wa zamani balikufaga kwa juu bakuombaga Mungu mzuri, unawaza kama wewe utabakia kweli? Mungu atuhurumie. Namalizia hapa. Huyu Wafalme wa Kwanza 18 mstari msikia niwaambia yenye mtaenda kuangalia. Lakini chenye nilikuwa nataka niwaambie, mwenye anajua kama anaweka bayari mnyumba, akutana natupa juu mwisho yake atakuwa kufa. Mwenye anajua kama anaweka bayari mnyumba, huyu Elia, kama huyu Elia akuwe funzo kwetu na watumishi wa bayari, akuwe kufunzo kwetu. Kusikuwe kesho mwenye tena atakuwa kwenda jehanamu juu ya za bayari iko nazo munyumba. Kile kitu chote chenye ulifanya, kitu chenye kinakuzuia kuomba Mungu mzuri, tupa na ombe Mungu msamaha, atakusamehe. Tuachie hapa, mimi namalizia hapa. Ee Baba wa mbinguni, Mwenyezi Mungu, nakushukuru Baba. Ile ni ile kazi yenye unitumanaka nikweko. Wewe ndio Mungu wa Elia, tukuombe vya ukweli. Hii miungu yote tuko nayo Baba, kila kitu chote kinatuzuia Baba kukuomba, tukiondoe. Kisha tukuombe msamaha na utusamehe. Utupe mvula ya amani, utupe baridi ya kutufurahisha, usitupe jua ya makali, wala usitupe njara, wala usitupe nani magonjwa. Utupe mvua ya kawaida, utupe chakula, utupe mavazi tuvae, utupe kila kitu chote kenye kiko na mafaa kwa mwili yetu. Baba yetu, utusikie na utusikilize. Kila yote mwenye ataondoa za bayari zenye alitia mu nyumba yake, Mungu muhurumie.
Ndakuomba katika jina la Yesu Kristo, amen.